Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ameziagiza manispaa za jiji la Dar es Salaam kuendelea na mikakati ya maboresho kwa wafanyabiashara wadogo maarufu machinga kwa kuendelea kujenga masoko pamoja na kuboresha yaliyopo. Hamisi Suleiman ana taarifa kamili.
Bwana Makalla ametoa maagizo hayo katika mahojiano maalum na Channel 10 muda mfupi baada ya kuzungumza katika kipindi cha Baragumu, ambapo ameelezea mambo mbalimbali yanayotekelezwa katika jiji la Dar es Salaam ikiwemo kampeni endelevu ya usafi, kuwapanga machinga, ulinzi na usalama, lakini pia operesheni ya kuondoa barabarani ombaomba. Amesema katika mpango huo wa ujenzi wa masoko tayari serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imetoa fedha za ukarabati soko la Kariakoo pamoja na ujenzi wa soko dogo la Kariakoo ambapo sasa litavunjwa rasmi na kujengwa ghorofa 8.
Kwa hiyo mikakati ipo, tunakarabati soko la Kariakoo na kulijenga. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha na kutoa maelekezo mengine ikiwemo pia kujenga soko Jangwani ambalo litakuwa rafiki kwa wafanyabiashara wadogo na wakati, na hii itaondoa msongamano pia wa kuja mjini. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mkoa wetu umejipanga kuhakikisha ulinzi na usalama, lakini usafi, na hakikisha kwamba swala la ombaomba nalo tunalitafutia majawabu ya kudumu. Lakini kikubwa ni msimu wa watoto kwenda shule. Nimeshatoa tamko kwamba sasa swala la michango sio kigezo cha mtoto kwenda shule. Kila mtoto aende shule, awe shule, ana uniform atazipatia huko huko. Kama ni michango imeamuliwa katika kamati ya shule, hicho sio kigezo, watoto wote wawe shule.
Kuhusu kuondoa ombaomba barabarani na kuwaokoa watoto ili waweze kupata huduma za msingi ikiwemo elimu, mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam amesema tayari ameunda tume huku zoezi hilo la kuondoa likiendelea.
Lakini kikubwa pia swala la ombaomba ni kwamba nimeunda tume, timu ya wataalamu ya kushauri ili kuondosha hili tatizo kwa kudumu, kwa maana kwa wale watoto wadogo wapate elimu na watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi tuwawezeshe katika mafunzo ili na baadaye kuwawezesha kuweza kufanya biashara au kufanya jambo lote la kujipatia riziki yoyote.
Bwana Makalla pia alipata fursa kukutana na kufanya mazungumzo na mtendaji mkuu wa Africa Media Group Shaban Kisu, ambapo alikipongeza kituo cha Channel 10 kwa kufanya kazi zake kwa weledi. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman. Mtazamaji, moja kwa moja tuelekee kule Pemba ambapo tunaungana na mwanahabari wetu Vida Roy ambapo anazungumzia swala zima la miaka 58.